Wa huduma ya maji na safi na salama kwa hivi sasa katika eneo linalohudumiwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini ni asilimia 66, sawa na watu wapatao 490,413 ya wakazi wote 742,521 walioko vijijini, ikiwa ni ongezeko la asilimia 11 kutoka asilimia 54.2 iliyokuwepo hadi Juni 2019. Hii ni baada ya kukamilisha miradi ya maji iliyokuwa inatekelezwa kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2019/20 na 2021 kuanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi.
Naomba sana ofisi ya manager wa RUWASA atuangalie Ushetu kwamba bado sisi ni watoto wachanga tunaohitaji huduma ya maji kwa kina. Maana yake tulitegemea hata kwenye miradi inayotekelezwa sasa kwamba sisi tutapewa kipaumbele tupate miradi mingi, kwa sababu tuna uhitaji mkubwa na wenzetu almost wamepata maji ya ziwa. Kama mji wana maji ya ziwa, Msalala wana maji ya ziwa, isipokuwa sisi Ushetu ndio wahanga.
Imeonekana kwamba vyanzo chini ya ardhi, yaani visima, upatikanaji wa maji chini ya ardhi ni mdogo sana kwenye eneo la halmashauri ya Ushetu. Kwa kutambua hilo, serikali imeshatangaza zabuni ya kumpata mhandisi mshauri kwa ajili ya kufanya upembuzi na design.
Mkaongeze kasi sehemu za vyanzo vya mazingira yaweze kutunzwa, kwa maana ya upandaji wa miti na miti yenyewe ile ambayo hainyonyi maji zaidi.
Hali ya upatikanaji wa maji kwenye eneo la Ngogwa ni shida sana, kwa sababu wananchi wanalazimika kuchota maji kwenye madimbwi ambayo ni hatari kwa maisha yao. Hali ya wanyama waharibifu kwa maana ya fisi, wanyama wale bado wapo. Kwa hiyo tu niombe mamlaka ambazo zinashughulikia zoezi la maji ni vyema wakachukua hatua, kwa sababu wanyama wale huwa wana tabia ya kuwa wanaweza wakatulia kwa muda, mwisho wa siku tena wanaibuka. Kwa hiyo ni muda wote athari hizo zinaweza zikaanza kutokea tena kwa ajili ya wamama ambao wanaopata maji.
Bado maeneo wanakunywa maji pamoja na ng'ombe, na maji mazuri wanapata kilomita 5, 3. Mimi niombe tu serikali ina maeneo makubwa, iendelee kutuletea fedha ili tuweze kuwasaidia wakina mama wanaopata shida ya maji.
Ombi langu kama walivyosema wao kwamba sasa kulingana na ufinyu wa bajeti yao wayaangalie maeneo muhimu ambayo kwamba yana shida, ndio waanze nayo sasa, ili kuondokana na adha hii ya kuchangia maji wanyama na binadamu.